Kweli kweli kweli.
Habari sasa hizi, mfuatiliaji wetu, twakupeleka moja kwa moja hadi Marekani ambako mahakama ya rufaa imeidhinisha uamuzi mzito dhidi ya rais wa Marekani Donald Trump. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, Trump ameamriwa kulipa fidia ya dola milioni 83.3 kwa mwandishi wa habari Jean Carroll baada ya kupatikana na hatia ya kumdhalilisha hadharani kupitia mitandao ya kijamii na kauli za umma. Mahakama imeeleza kuwa Carroll alipata madhara makubwa ya kiakili, vitisho vya kuuawa na kuharibiwa kwa heshima yake ya kitaaluma, huku akisema Trump alionyesha dhihaka kubwa kwa usalama na afya ya mwandishi huyo. Trump alikuwa ameomba kesi hiyo isikilizwe upya, akipinga kiwango cha fidia akidai kuwa ni kikubwa mno, lakini ombi lake lilikataliwa rasmi. Tukio hili linahusiana na madai ya mwaka 1996 ambako Carroll alidai kushambuliwa kingono na Trump katika duka moja la kifahari mjini New York. Trump alikana vikali tuhuma hizo akisema Carroll si aina yake. Kwa sasa kesi hiyo huenda ikaendelea hadi mahakama ya juu ya Marekani iwapo upande wa Trump utawasilisha rufaa.
Kweli kweli kweli.
Ethiopia yazindua rasmi mradi mkubwa zaidi wa umeme barani Afrika. Ethiopia imezindua rasmi bwawa la Grand Ethiopia Renaissance, mradi mkubwa zaidi wa kuzalisha umeme barani Afrika unaolenga kutoa nishati kwa mamilioni wa Ethiopia na kusambaza umeme kwa nchi jirani. Bwawa hilo lililogharimu dola bilioni 5 limejengwa kwenye mto Nile na linatarajiwa kuzalisha hadi megawati 5150 pindi litakapokamilika, likiwa ni lengo la miaka mingi tangu ujenzi wake uanze mwaka 2011. Waziri Mkuu Abiy Ahmed amenukuliwa akisema kuwa hii ni hatua kubwa kwa maendeleo ya nchi yao. Watatumia umeme huo kuboresha maisha ya wananchi na kuimarisha uchumi wao. Hata hivyo, uzinduzi huo umezua hisia tofauti, hususa kutoka Misri na Sudan ambazo zinategemea mto Nile kwa maji yao. Ethiopia imetoa wito kwa ushirikiano wa kikanda baada ya mvutano. Bwawa hilo limesifiwa na wengi kama mfano wa maendeleo ya Afrika kwa ajili ya Waafrika, lakini pia limeibua changamoto za kidiplomasia kuhusu rasilimali za maji barani. Endelea kutufuatilia hii taarifa zetu kila wakati. Hii ni MWK TV.
Kweli kweli kweli.